Vipi mwanangu?
Mambo safi wewe.
Pole na mchezo mwanangu.
Fresh tu.
Inaonekana mwanangu kama ile wamekuboa sana.
Mimi janiboa mimi kwanza matokeo yangu matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna sare. Kwa nimepata sare, najipanga mchezo unaokuja na watani wangu. Sawa? Mimi kwenye sare nafurahi kwanza kwenye sare ili tujitambue tunaelekea mchezo wa dabi ili tujipange. Na mimi nachoshukuru wachezaji wamecheza mchezo mzuri, hizo ni mistake tu ndogo ndogo. Sawa? Kama mistake ndogo ndogo, mshabiki unaokuja hapa na matokeo yako mfukoni, umeacha kulala na mke wako nyumbani, umeacha kulala na wala yako nyumbani, unakuja unataka matokeo na Simba muda wote ikupe wewe ushindi. Njoo kutoka nyumbani kwako ujue una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kutoa sare. Ukija na matokeo yako kutoka nyumbani kwako, nenda nyumbani kwako ukajitafakari. Au chombo cha habari kipo cha kulalamika kama ukiona umebolewa. Kwa hiyo sio unakuja hapa unazungumza pembeni pembeni na watani wako anakusupport, unazungumza maneno ya kijinga, hiyo haifai. Wana Simba tujitambue, kesho kutwa tuna mchezo mzito wa pointi 3 na watani wetu wa jadi. Hakuna lingine. Shida kulikopo hakuna, mistake tu ndogo ndogo. Coast nao wanahitaji pointi 3, sawa. Coast wamepoteza mechi kibao. Wameshinda mechi moja, wamefungwa mechi zaidi ya 2, sawa. Leo wamejipanga, sawa, kama kawaida yao. Wakicheza na Simba wanaambiwa kabisa bahasha yenu hii hapa. Ukimfunga Simba hela yenu hii. Mkitoa sare hela yenu hii. Sawa. Jitahidini muwazuie Simba. Na kweli wamefanikiwa kutuzuia sisi. Sasa kuna tatizo gani? Na mchezo wamekuja wameangalia, wamelipa kiingilio shilingi 10,000. Mkubali na matokeo. Sio unatoka nyumbani kwako na matokeo yako unaotoka nayo nyumbani kwako unakuja uwanjani unashutumu wachezaji, unashutumu viongozi. Mimi nachoomba wana Simba, kama mwana Simba kweli, tujipange mechi ya tarehe 19. Sio tunalalamika lalamika tu ovyo ovyo. Sawa? Kwa hiyo mimi nawaomba wana Simba, kama unajijua wewe hutaki matokeo ya drone, matokeo ya kufungwa, basi nenda nyumbani kwako, usilipe 10,000 kuja kuiangalia Simba. Kama unaitoa 10,000 yako kuja kuiangalia Simba, ujue kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna sare. Ukitoa sare, kubali timu yako leo imebanwa mbavu. Hii ni ligi kuu. Ni ligi kuu, kila mtu anahitaji pointi 3, anahitaji sare. Ndio maana walipopata pointi nani sare, walivyoona wameshinda goli 2, wakaamua kudefense. Sasa unalazimisha nani wachezaji wapasue ngome wakati wote wametanda nyuma. Kwa hiyo imeshindikana, tukubali, tujipange mechi inayokuja. Ya hilo jambo lingine mimi sielewi. Mimi nazungumzia timu yangu imecheza mpira mzuri na wameshindwa kupata matokeo zaidi tunayotaka sisi. Sawa, kama uchawi upo uendelee na uchawi wao, na hata ubingwa atauchukua kama Coast wachawi. Ubingwa atachukua.
Bwana, mimi nikushukuru mwanangu.
Asante sana.